Ugumu wa mechi unatokana na vitu viwili. Sikumbuki katika historia ya mpira wa nchi kwamba dabi inachezwa tarehe 29, after 4 days tarehe 3 dabi nyingine
Kuna dabi nyingine
Imagine.
Isamuyo. Sio kitu chepesi. Kwa hiyo ugumu kwanza unatokana na hiyo. Utacheza mechi ya fainali ya kombe la Muungano kesho, kombe muhimu sana, lakini baada ya siku 4 unacheza mechi ya ligi kuu, points 3 muhimu sana kwenye hiyo game. Kwa hiyo makocha wote fikra zao lazima balance. Kwenye mechi nyingine ingekuwa za kawaida ungeweza kuchezesha vikosi vile vile. Naiona mechi ya kesho inaweza kuamuliwa kwa matuta, naiona. Kwa nini? Lazima makocha watakuja na mbinu za kureserve energy kwa ajili ya mechi muhimu pia ya Jumapili. Na kwa kufanya hivyo automatically mechi inaweza isiwe na ya nguvu sana kuliko tarehe 3. Sasa hivi Yanga nao wameipata ile pace yao. Yaani unaiona Young Africans katika mechi za karibuni, yani wenyewe wanasema Msomali kaja kuimarisha kikosi.
kama inaimarika hivi.
In reality ni kweli Yanga katika mechi 2-3 hapa wameimarika sana. Lakini juzi nikiwa Mwanza kwa rafiki yetu Rama pale Sato Sangaro, tulikuwa tunaangalia wote mpira wa Simba wakicheza na Mlandege.
Ndio.
Kusema kweli nao Simba walicheza vizuri sana, hasa second half. Yaani walicheza vizuri sana. Kwa hiyo kwa sababu timu zote zishaimarika na kila mmoja ana hamu ya hichi kikombe. Ndio kikombe ambacho kinaenda kutoa ishara sasa ya mwelekeo wa ligi kuu ambayo Yanga bado ana nafasi kubwa. Kwa hiyo mechi inaweza ikawa nzuri sana kwa sababu imeimarika, lakini pia itachezwa kwa tahadhari sana kwa sababu ya tarehe 3 Isamuyo Stadium pale Mbweni.
Kikombe cha Muungano kwa timu kama Simba ambayo imekosa kipindi kikubwa miaka ya hivi karibuni, kinatosha walau kupoza machungu na kiu ya mashabiki wa mnyama Simba.
Itawafariji kwa sababu unajua Simba haijashinda kikombe chochote cha maana toka nadhani waliposhinda Mapinduzi Cup katika miaka 5-4 nyuma. Hawajashinda kikombe chochote. Hii inaweza ikawapa mwelekeo sasa wa kuanza kufikiria. Unajua hizi timu bwana, it's all about trophies. Yaani kama hushindi kikombe, yani wewe sio timu ya mpira, inabidi ukanywe kahawa au uonyeshe timu ya bao au dhumna.
Wewe sio timu ya mpira yani.
Kwa hiyo kwao Simba kikombe hiki ni do or die.
Kuna
Itawapa kidogo angalau relief, kwa sababu shida ya siku hizi ukifungwa, yani timu itakayoshinda itakuja na maandamano kutokea kule Zanzibar.
kuja Isamuyo.